Mechi ambayo tunahitaji matokeo na ndicho kitu ambacho kilitufanya tutoke Dar es Salaam kwenda Tunisia kwenda kutafuta matokeo ya alama tatu, na ndio maana tumeweza kuwa na furaha kwa sababu kile ambacho tulikitarajia ndicho ambacho tulikipata.
Inaonekana wachezaji wote waliingia ndani lakini ulibaki mwenyewe pale pale uwanjani. Chachu ilikuwa ni nini kapteni? Unahisi mzigo umeshuka sasa kwa mnyama kuelekea hatua robo fainali?
Kadri tunavyozidi kucheza na unapata matokeo mazuri, na maana
Pressure.
ile pressure naweza kusema hivyo au ya kupata matokeo inazidi kushuka. Kwa hiyo maana kwamba tumepata matokeo muhimu away, kwa hiyo tuna mechi tayari mbili mkononi. Tuna mechi nyingine ambayo tunaenda kucheza Angola, lakini pia tuna mechi ambayo tunaenda kucheza nyumbani kwetu. Kwa hiyo tayari unaweza kuangalia mechi ya ambayo tumecheza ilikuwa na umuhimu sana kuweza kupata matokeo iweze kuweza kurahisisha safari yetu.
Kapteni, tumeona mabadiliko hasa kwa mechi za away. Pengine labda mwalimu ameongeza kitu gani kwenye kikosi chenu? Tunaona confidence pia kwa upande wa wachezaji imeongezeka.
Kikubwa siku zinavyozidi kwenda timu inazidi kujengeka. Nafikiri na kama wachezaji tunazidi kuelewa nini mwalimu anahitaji. Ndio maana unaona kila siku timu inazidi kuwa strong. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa. Na kikubwa kama wachezaji tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye kila mchezo.
Milioni 5 ya
Yaani mchezo utakuwa mgumu sana kwa sababu wenzetu wametoka kupoteza. Kwa hiyo lazima nao jicho lao litakuwa katika huo mchezo. Lakini sisi pia tunahitaji kupata matokeo kuhakikisha kwamba tunarahisisha zaidi katika mchezo wetu ambao utabakiwa nyumbani. Kwa hiyo tunatambua kwamba utakuwa ni mchezo mgumu, lakini kama wachezaji naamini tutaenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata pia alama tatu.
Kuna milioni 5 za mama Mheshimiwa Rais. Kwa nini cha kumwambia, na pengine kwenye mechi mbili zilizobakia unamhakikishia mtachukua zaidi ya hizi?
Kikubwa ahadi ya goli la mama tunashukuru pia tumeweza kufanikiwa kupata hilo. Nafikiri mwendelezo ambao niliwahi kuahidi kwamba tutaendelea kufanya vizuri kuhakikisha kwamba tunapata hizi fedha za mama kwa sababu pia zinatupa motisha kama wachezaji, kama timu. Kwa hiyo ina umuhimu sana, lakini pia naendelea kumshukuru rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan kuendelea kutoa hizi motisha. Ni nzuri sana kwa timu, kama unavyoona vijana wanaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Asante sana kapteni.
Asante sana.